Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika ni furaha kubwa sana na muda ni mfupi sana, na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi ametoka kwenye vikao mchana kutwa, lakini baada ya magharibi alikuwa na shughuli pahala, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ni mpenzi wa watu, aliposikia hadhara hii na yeye alishakubali kuwa mgeni rasmi, akaona apitie hapa. Isitoshe yeye pia atakuwa na safari katika mambo yake ya kikazi, kwa hiyo atahitaji kuondoka muda mfupi ujao. Mheshimiwa Mufti, kabla sijakukaribisha, ambayo ndo kazi yangu nimepewa, kuna kazi mbili ambazo nitazifanya hapa. Moja ambayo ni ya pili nitakuomba uifanye, ambayo nimetumwa na wenyeji wetu na wenyewe wa Masjid Swalihina ambao Block 41. Mmoja, Mheshimiwa Mufti, naomba utambue kwamba wazee wa hapa wakiwawakilisha waumini wote wanaosali katika msikiti huu, lakini wanaoishi haka ni kama kakijiji fulani vya kaka Block 41, pamoja na mafunzo walionayo na maisha walioishi. Mzungumzaji aliyepita Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole amekaa zaidi ya miaka 22 hapa. Kwa hiyo ni mtu wa hapa, na ndio maana akapata nafasi ya kuzungumza hivi kwa sababu yuko nyumbani, na kwa sababu tu ya kimadaraka ambayo yameundwa undwa, yametengenezwa tengenezwa, nimelazimika mimi kusimama, lakini sikutakiwa kusimama mbele yake. Alitakiwa hili jambo alifanye. Sasa bahati nzuri akanikonyeza, akanambia yule Sharifu amemsumbua yule anayetaka kupanda panda. Sasa hatujui atakapopanda anaweza akafanya nini. Kwa hiyo akanambia mimi ambaye kwa sasa sijachemka, wakati inakaribia mufti atakuwa anasimama. Lakini nimshukuru katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemedi bin Juma bin Hemedi. Huyu ni kaka yangu, amenifundisha kazi kuanzia katika miaka ya 1984 wakati yeye akiwa katibu wa vijana wa BAKWATA Taifa. Kwa hiyo katika kipindi hicho na sisi ndio tulikuwa tunazaliwa. Sasa kazi hiyo ya kwanza. Kazi ya pili nitamuita kijana Ibrahim Hamisi, kijana wa Block 41, asogea hapa akupe maelezo ya jambo ambalo tunaomba utufanyie kabla hujazungumza na hadhara hii. Wakati anasogea yule kijana, nilikuwa naomba niwafahamishe kitu kimoja. Block 41 huwa wanakwenda strategically, wanakwenda na mipango rasmi iliyotengenezwa. Mheshimiwa Mufti wamekusudia kujenga madrasa ya kisasa hapa, na wakaona heshima hii ya kuzindua madrasa hii ifanywe na wewe, madrasa ambayo kwa pamoja maelezo yake utayapata humo, na tumeandika ka kitabu ambako utasaini vitabu vyote pale chini, ikiwa ni ishara ya kwamba ni uzinduzi. Lakini tumeandaa pahala pale ambapo utakwenda kuweka mchanga na udongo pale. Kwa naomba wale wasaidizi wa mufti waende pale wakapate maelekezo. Tutaweka njia hapa, kijana akishatoa maelezo tutakwenda pale pamoja na kamera. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti akitoka kule ndio atakuja anazungumza baada ya kitu hiki. Tutaweka kitu ambayo ni demonstration ya ufunguzi na uanzilishi wa Madrasa Swalihin. Hamisi Ibrahim, naomba uje utoe maelezo kwa Mheshimiwa Mufti. Baada ya hapo waandaaji na wasimamizi kamati ya msikiti muandae mazingira pale ili Mufti aende akatuwekee mchanga pale na tofali kama uzinduzi rasmi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba kuwakilisha ujenzi huu wa madrasa Masjid Swalihin kama ifuatavyo. Utangulizi. Masjid Swalihin. Masjid Swalihin ni msikiti unaopatikana Kinondoni Morocco Block 41. Msikiti huu ulianza kutumika kwa ajili ya shughuli za kiibada zaidi ya miaka 30 iliyopita. Msikiti huu unazungukwa na wakazi wa dini mbalimbali wakiwemo waumini wa dini ya Kiislamu. Katika kipindi chote hiki wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakinufaika na huduma mbalimbali za kijamii kutokana na msikiti huu bila kujali itikadi, imani za dini zao. Pamoja na huduma kubwa za kijamii ambayo wakazi wa maeneo haya wamekuwa wakinufaika nayo ni upatikanaji wa maji safi na salama, hasa linapotokea tatizo la ukosefu wa maji katika mamlaka zinazohusika. Waasisi wa msikiti huu waliazimia kuwepo kwa madrasa katika eneo la msikiti kutokana na mafunzo ya awali ya elimu ya dini yetu ya Kiislamu kwa vijana wao kwa ujumla. Mradi wa ujenzi wa madrasa. Moja ya shughuli za kiibada zinazotekelezwa katika msikiti huu ni pamoja na usomeshaji wa Qur'an na masomo mengine ya dini ya Kiislamu yanayolenga kukuza na kuendeleza juhudi za kuutangaza Uislamu na kutengeneza jamii inayomjua Allah na kuishi kwa kuzingatia maadili bora katika jamii. Ni zaidi ya miaka 5 sasa tangia kuanzishwa kwa juhudi hizi. Zaidi ya watoto na vijana 50 wamekuwa wakisoma masomo haya ya dini katika msikiti huu. Lengo ni kuona watoto na vijana wengi zaidi wa Kiislamu wanapata fursa ya kuja kusoma ili waweze kuijua dini yao na Uislamu wao kwa jumla. Katika kipindi chote hiko zipo changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza na kurudisha nyuma jitihada hizi. Moja ya changamoto kubwa kabisa ni ukosefu wa madrasa ya kisasa ya kufundishia masomo hayo. Madrasa iliyopo sasa ni ndogo sana na wala haitoi fursa kwa vijana walio wengi kuja na kupata nafasi ya kujifunza dini yao na kuufahamu Uislamu wao. Kwa kuliona hili, uongozi wa Masjid Swalihin umedhamiria kukusanya nguvu kutoka kwa Waislamu wote ndani na nje ya Block 41 ili kuweza kujenga madrasa kubwa ya kisasa ambayo itatoa fursa kwa vijana na watoto na wakazi na wasio wakazi wa Block 41 kuja kuisoma dini yao ya Kiislamu. Eneo la mradi. Madrasa hii inatarajiwa kujengwa ndani ya eneo la msikiti. Lipo eneo linalotosha kujenga vyumba vinne. Lipo eneo la kutosha kujenga vyumba vinne vya madrasa, ofisi za walimu na pia eneo la kuhifadhi vitabu vya kufundishia. Upembuzi yakinifu tayari umekwisha fanyika na michoro ya ramani inayoonyeshwa namna jengo hilo litakavyoonekana na baada ya kukamilika pia imekamilika. Kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 97,354,300 zinahitajika kukamilisha ujenzi huu. Faida zitakazopatikana baada ya kukamilika ujenzi huu ni pamoja na kuwa na madrasa ya kisasa itakayotoa fursa wa vijana wengi zaidi kuja kusoma. Zaidi ya vijana 100 watapata nafasi ya kuja kusoma kwa wakati mmoja. Kuwa na mazingira bora na marafiki ya ufundishaji ambayo yataendana na thamani ya masomo yanayofundishwa. Tatu, Masjid Swalihin kuwa ni kitovu cha elimu kwa wakazi na wasio wakazi wa Block 41. Na la mwisho, kujenga jamii itakayomjua Mwenyezi Mungu na kuishi kwa kufuata maadili bora ya Kiislamu kama tunavyotufundishwa katika Qur'an tukufu. Ufunuo wa kwanza kabisa alioletewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Alaq, Kuanzia aya ya kwanza mpaka ya tano kama inavyosema katika sura Al-Alaq ya 4, alladhi allama bil qalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu. Allama al-insanu ma lam ya'lam, na amemfundisha mwanadamu yale asiyojua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuona huo umuhimu wa elimu, faradhul ilmu ala kulli muslim wal muslimat, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke. Katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana tunaandaa mahala rasmi pa kusomea, nayo ni madrasa hii. Matarajio tunayotarajia, matarajio yetu kuwa kila Muislamu ataona umuhimu wa jambo hili na kutuunga mkono kwa hali na hali katika kufanikisha azma hii. Muislamu yeyote atakayependa kuchangia ataruhusiwa kufanya hivyo, iwe ni mchango wa pesa taslim au kwa kununua sehemu ya vifaa vya ujenzi vinavyohitajika katika ujenzi huu. Ramani ya jengo na orodha ya vifaa vyote vinavyohitajika katika ujenzi huu vimeambatanishwa katika mwongozo huu. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu mradi huu, tunaweza kuwasiliana na katibu wa Masjid Swalihin Saleh Dola, namba yake ya simu 0754 29 6207, na msimamizi wa mradi Amir Abdallah, namba ya simu 0784 83 83 74 78. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.